Alhamdulillahi alladhi hakama fahkam wa qada fa abram alladhi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله واتبعوا سنة نبي الله واعلموا أن الفوز للمتقين ومن لم يلبس ثيابا من التقى taqallaba uryanan walau kana kasiya. Enyi ndugu Waislamu, ninakuhusieni nami kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tupo katika mwezi mtukufu wa Rajab. Rajabun huwa ibaratun an nutqin bi thalathata ahrufin. Au kisema Rajab basi ni sentensi iliyofungamana na herufi tatu, baina ra wal jim wal ba'u. Kuna herufi ya re, kuna herufi ya jim na kuna herufi ya ba, Rajabun. Na wakaitafsiri wanawachuoni wakasema maana ya ra hiya rahmatullahi allati tanzil ila ibadillahi salihin fi shahr Rajab. Ra ya mwanzo ni rehma za Mwenyezi Mungu Jalla Jalal zinazoteremka na kwa kumiminika kwa wingi katika mwezi mtukufu wa Rajab kwa waja wake wema. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwasi. Waljim jurmul insan, lakini jim ni madhambi anayoyatenda mwanadamu. Walba'u birrullah, na ba ni wema wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwanzo rehma za Allah, katikati dhambi zetu, mwisho wema wake. Baina rahmatillahi wa birri, katikati mwanzo rehma za Mungu, mwisho wema wake. Dhambi zetu zimewekwa katikati, zinaanza kufukuzwa, zinaanza kuchomwa moto, zinaanza kunyimwa nafasi na rehma za Allah pamoja na wema wake. Kwa hiyo ni kipindi ambacho haitakiwi tuzidhulumu nafsi zetu kwa kutenda vitendo viovu ndani yake au kututilia maanani matukufu mengi sana yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Rajab, kwa sababu fihi nafahatin almubadara, ndani yake kuna ofa ambazo inatakiwa katika amali zetu tusiziwache. Matendo yanayopatikana katika Rajab.
Yanalipwa tofauti na miezi mingine ya kawaida. Hata dhambi yake pia vile vile ni kubwa. Kwa hiyo nahnu fi shahrin la yuadiruhu shahran akhar, tutambue tupo katika mwezi usiofanana na mwezi mwingine wowote ule. Lakini mbali ya kuwa tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, lakini tarehe yake 26 mpaka 27 ndani yake kulipatikana tukio la Isra wal Mi'raj. Isra'u hiya rihlatu ardhiyya min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Ukisema Isra ni safari ya kutoka msikiti mtukufu wa Makka mpaka kwenda msikiti mtukufu wa Baitul Maqdis katika nchi ya Palestine. Imma Mi'raj rihlatu samawiyya ila ma fawqa sidrati muntaha. Mi'raj ni ngazi, lakini tunakusudia safari ya kutoka pale Palestina mpaka kupita wingu wa saba. Safari hii ilipatikana katika mwezi kama huu, alipelekwa Bwana Mtume Muhammad. Kwa nini alipelekwa Bwana Mtume? A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Hiyo ndo safari ya Isra, imetajwa katika sura mbili ndani ya Qur'an. Katika suratu Bani Israil ndo aya iliyoisoma mwanzo tu, na katika suratu Najmi pia imegusiwa. Katika hadithi usiseme, na yote tutakayozungumza ni hadithi ze Bwana Mtume kuhusiana na hiyo Isra. Hii ilitokea mwaka wa 10 kwenda 11 baada ya Bwana Mtume Muhammad kupatwa na mitihani mizito. Alifunga safari Mtume akaenda, au kabla ya safari alipata misiba kidogo. Aliondokewa na mpenzi wake mkubwa, anisa wake, jalisa wake, sharika wake, walam yatazawwaju ghairaha hatta tuwfiyat Khadija. Alikuwa na mkewe, mke hasa, na huyu hakuwa mraa, huyu alikuwa zauja, mwandani wa Bwana Mtume Muhammad. Alipata utulivu, alipata kuenjoy miaka 25 ya ndoa na mkewe Khadija. Lakini vifo hutenganisha wapenzi. Basi siku hizo mwaka wa 11 Khadija akaondoka dunia. Alisikitika sana Sayyiduna Muhammad, laqad summiya amal huzni, na ule ukaitwa mwaka wa masikitiko kumpoteza mke msikivu. Na hata akaulizwa, ala tatazawaj, tukuletee mke mwingine, utaki kuoa? Wallahi alisema, man mithlu Khadijatan kanat rabbatal baiti wa ummal iyal, nani atakuwa kama Khadija sasa avae viatu alivyoviacha Khadija vikamfiti, wengine hawaoleki katika wanawake. Alikuwa mama wa watoto wangu, watoto walipata mama. Alikuwa mlezi bora wa familia yangu, familia ilistaarabika kwa sababu al-ummu madrasa, mama ni chuo, na Khadija alikuwa ni kulia. Akaondoka Khadija. Mtume akiwa katika hali ya huzuni, hajakaa vizuri. Ndani ya miezi miwili mitatu, wengine wanasema zilikuwa siku mbili tatu tu, akaondoka ammi yake Abu Talib, ambaye huyu alikuwa ni msaada mkubwa sana kwake, kumpa sapota ya kufanya dawa. Umetokea mtihani huu, ukatokea mtihani mwingine tena. Ikabidi Bwana Mtume harakati zake za kidawa atoke baada ya kufiliwa na vipenzi wawili hawa, akaenda mpaka nchi ya Taif. Lakini watu wa Taif walitarajia watampokea vizuri, kwa sababu ndani yake kuna watu wazima, lakini walimpokea kwa yasmini na mawe, walimfanya vitu vibaya sana Bwana Mtume Muhammad.
Alipigwa nusu afe, alienda na Zaid bin Haritha. Hata baada ya kupigwa sana, baadaye akatoka pembeni, viatu vimegandamana damu, machozi yanamtoka. Wanawachuoni wanasema Waislamu, ardhi ya Taif wala mawe yake sio ya kutafuta, ni kuokota tu. Na hata leo ukienda kule Maka ukikuta kule Taif utakuta kuna mawe mengi sana. Kwa hiyo vijana walitumwa barabarani wampige Mtume mawe kama mnavyoona wezi wanavyopigwa Dar es Salaam wakati mwingine. Mvua ya mawe yote ikammiminikia Bwana Mtume. Alipigwa sana, aliumia sana na hajala kitu. Yuko bwana mmoja lakini ni Mnasara, na huyu alitokea nchi ya Iraq katika mji wa Ninawa, anaitwa Addas. Anafanya kazi serikalini pale Taif, ana cheo kikubwa. Akamwonea Mtume huruma jinsi alivyopigwa, akamfuata akampa mbegu mbili tatu za zabibu, akaambia kamata ule hizi kidogo. Bwana Mtume kushika mbegu zile za zabibu akasema bismillah. Addas akashangaa, akaambia hadhihi kalimatun la yaquluha ahla baladin illa anta. Tokea nimefika nchi hii ya Taif sikusikia mtu yoyote kusema maneno kama haya, yadhkur basmala, akisema bismillahir rahmanir rahim, ndo kwanza nakusikia wewe. Mtume akanyanyua macho akaambia famin aina anta, kwani wewe umetokea wapi? Sio mkazi wa hapa? Ambia la, ana min Ninawa, mimi nilitokea mji huko unaitwa Ninawa Musili huko Iraq. Mtume akatabasamu akasema qaryatun rajulun salihun, huko Ninawa ulikotoka ni mji wa mja mwema sana, fahuwa Yunus ibn Matta, na huyo mja mwema huyo ni ndugu yangu Yunus. Adasi akashangaa, ataarifuhu, kwani na wewe unamjua Yunus? Eti anamuuliza Mtume. Na Mtume akasema ajal bala innahu akhi, namjua Yunus kwa sababu ni kaka yangu Yunus, silsila ya kiutume ni kaka yake. Fahuwa nabiyun wa ana nabiy, yeye ni mtume na mimi ni mtume, wananipiga bure na kunionea, ilikuwa waniamini hawa. Akalia sana Addas, akabusu miguu ya mtume na kichwa chake, kwa sababu anamjua ndugu wa kwao Sayyidina Yunus. Kisha pale pale Addas radhiallahu ta'ala anhu akasilimu mbele ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume akabebwa kwa huzuni, akakaa pembeni, akaomba dua, Allahumma ashku ilaika bidhaafu quwwati, nashtakia udhaifu wa nguvu zangu, napigwa hivi ya Rabbi, unaniona. Lakini kwa kweli dua hii ilitingisha milima mizito sana, na walikuja malaika wa majabali, akasema Muhammad, salma turidu tu'ta, salma shi'ta tu'ta, sema unataka nini utasikilizwa. Sisi tunasubiri utuambie tuchukue mlima huu na mlima huu, watu wabaya tuwasage vichwa vyao, watu wabaya kama hawa. Lakini mtume ni mrehemevu, ni rehma katika ulimwengu, akasema wasiponitambua hawa, wallahi migongoni mwao wapo watu watakuja kunitambua. Baadhi wanasema kina Imamu Shafi kule ndo walikotokea, na sahaba wakubwa kina Ikrima ibn Abi Jahal asili yao ni kule. Naam, naam. Na hata kina sisi wengine baba zetu si Waislamu, lakini dua ya Bwana Mtume imefanya kazi katika migongo yao na wengine wengi, hatimaye wamepatikana Waislamu. Angalia Mtume akiona mbali sana. Sasa hapo Mwenyezi Mungu akaona Mtume basi itabidi nimliwaze. Hapo Mwenyezi Mungu akatoa barua ya mwaliko, adai huwa Allah walladhi yataqaddamu da'wa Jibril walmad'u sayyiduna Muhammad. Ukatolewa mwaliko rasmi. Alotoa mwaliko ni Allah jalla jalal, mbabe wa wababe, mwenye kila kitu, kila starehe na anasa anaijua yeye. Akatoa barua ya mwaliko.
Na ile barua haikuletwa tu na nchi fulani, taifa fulani kubwa, la, kaleta Jibril dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thamma amin. Akaleta yeye Jibril mwaliko ule, na alokuja kualikwa ni Muhammadur Rasulullah, ni mtume wa Allah. Na chombo alichokipanda haikuwa boti ikazama, ndege kompyuta imefeli ikadondoka, gari ikatokea basi. Alipanda buraqun mushtaqun ala albark, alipanda chombo cha automatical. Mnyama kwanza anaitwa buraq. Kwa nini ameitwa buraqun? Ni neno ambalo mushtaqun ala albark, ni neno linakamatana kilima chake na umeme, na yeye anakwenda zaidi ya umeme, kwa sababu yadhaa hafirahu inda muntaha tarfi, anaweka kwato yake pale jicho lilipokoma pale. Hakuna chombo duniani kinaweza kikaenda, hata hizo chopa haziendi kama buraq. Akipiga jicho Ulaya, basi hapo hapo ndo kwato lake linatua, alafu yuko automatically. Haya wanaita mashangingi, yani V8 VX. Wachukua mfano wa buraq, utakuta shoka zikishuka zikipanda, lakini mpaka uweke button, lakini huyu yuko automatical, asimsumbue mtume, si anaenda kutembea kidogo. Sasa mbele ya aya Mungu asema linuriyahu min ayatina, tukamuoneshe baadhi ya aya. Na leo hatukubali, lazima tusafiri na mtume kifikra, na sisi tukaone aya hizo. Sawa, aliona pepo mtume, aliona moto, aliona mambo makubwa sana. Akishuka kwenye mlima miguu ya mbele itakuwa mirefu, akipanda mlima miguu ya nyuma itakuwa mifupi. Ni mnyama wa ajabu mwenye mbawa mapajani mwake. Waislamu, safari ya Israi wal Mi'raj ni safari ambayo ni ndefu sana, ni safari ya ajabu. Kwanza ni ndefu sana kihistoria, halafu ni safari iliyochukua muda mchache sana. Ni safari ya mabilioni ya miaka. So ukitoka katika wingu wa dunia mpaka pale ni miaka 500 kwa spidi ya mwanga. Sasa alipasua mpaka mbingu ya saba na akapitiliza, ilikuwa miaka mingi sana. Lakini yeye kusafiri kwake alikwenda Bwana Mtume, wala yazal firashuhu dafia, alikwenda akarudi, lile godoro alolalia bado lingali moto. Hapo watu wengi katika wanawachuoni wakasema ni kweli kaenda, lakini itakuwaje aende safari kama hii? Kwa sababu qissatu mi'rajin qissatun kharikatun lil'ada. Kila anayesimulia mtunzi wa kitabu Safari ya Mbinguni anasema ni safari ambayo au ni kisa ambacho kinavunja ile kawaida ya akili zetu. Akili zetu zina mipaka yake, ndugu zangu. Huwezi kuambiwa kila kitu ukasema naam, naam, ndio hivyo hivyo. Wakati mwingine akili inahoji, lakini unashauriwa unapoanza kuzungumzia miujiza ya Allah na Mtume, kwanza iambie akili yako qif inda haddika ayuhal aql, na kuomba usimame pale kwenye mpaka wako. Fanya kazi ya akili, lakini usivuke mpaka, kwa sababu ukivuka mpaka utakuta utamfanyia maskhara Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad, na hayo ni makosa. Baadhi ya wanawazuoni wakasema Bwana Mtume raa fi manamihi usria, Bwana Mtume katika safari ya Isra hajaenda isipokuwa alioteshwa, na ndoto zake ni za kweli Bwana Mtume maishani. Kwa hiyo alilala usingizi akaoneshwa mambo ya mbinguni yanavyoendelea. Itakuwaje aende safari kama hiyo? Hakwenda Bwana Mtume, aliota. Na hoja zao ni nzito na vitabu vyao vipo kwamba Mtume aliota. Lakini wengine wanasema la, hajaota, alipewa pawa, macho yake yakapasua mpaka Palestina, yalivyotoka Palestina yakapasua mpaka mbinguni, yakaona mambo yanavyo. Lakini itakuwaje aende safari kama hiyo? Lakini wengine wakasema Muhammad ameenda jisman wa ruhan ma'an, kimwili na kiroho, ile physical. Mtume hajaota, amekwenda kwa mwili na roho. Na hawa ndo wapo katika sawabu, na hawa ndo wapo katika hoja kubwa, kwa Kwa sababu ukiisoma hiyo safari yenyewe ya Isra jinsi ilivyoanza, subhanalladhi asra bi'abdihi laila. Kwa nini imeanza kwa kilma kwanza cha subhana? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa anajua watu watakuwa na wasiwasi na mashaka na safari hii. Kwa hiyo ukizungumza maana ya subhana, ameepukana na kila upungufu na kila udhaifu na kila kushindwa. Waarabu wasema idha urifa sababu batula alajabu, inapojulikana sababu ni kitu gani, ajabu hamna tena. Mbona wale watu wanafunga funga magari manyororo? Ambia wale ni Yono, askari wa Yono, hakuna kushangaa. Basi sawa, naye kwangu ataifunga, kwa sababu ajabu ishaondoka tayari, sababu ishaondoka tayari. Kwa hiyo vile vile ukiuliza, hii safari kapelekwa na nani? Kapelekwa na subhanalladhi, yule ambaye ameepukana na kutokushindwa. Sasa unahoji nini? Anapiga kelele za nini? Subhanalladhi asra biabdihi, ametakasika na kila upungufu yule ambaye amempeleka mja wake. Kwanza likija neno abdu, mara nyingi ni mtu yuko live, haiko usingizini, japo ina ikhtilafu, ikaingia abdu. Tena lailan imekuja kwa nakira, ingekuwa allailu basi ilikuwa ni allaila kulla, usiku mzima, lakini ikija lailan, Imam Sha'rawi anasema yani ba'dhan min al-lail, sehemu ndogo sana ya usiku. Lakini hata ukiwa unahoji unastaajabu Mwenyezi Mungu kumpeleka mtume safari kama hii, mbona kuna mifano mingi sana ndani ya Qur'an. Tizama Suleimani mwana wa Daudi, siku hizo anasema muda mchache namtarajia Malkia Balqisi atatoka Saba Yemen mpaka kuja hapa Palestine, masafa marefu. Nani ataletea kile kiti chake cha enzi? Walaha arshun adhim, alikuwa na kiti kikubwa, mimbari kubwa. Nani ataletea ili ajue Suleimani ana watu, naweza kutuma upepo, naweza kutuma majini, naweza kutuma. Nani ataletea kile kiti ili akikute ajue kweli mimi ni mfalme, namtegemea Allah. Allah asemaje? Qala ifritum min aljinn, jasusi mmoja wa kijini akasema, Nabii Suleimani indi rai, na fikra kidogo naweza nikajidhihirisha, ambia ongea huko huko, watakuja kukimbia na ujini wako hapa. Akasema sasa kama ndo hivyo, ana atika bihi qabla an taquma min makamik, ndo hivyo Mimi kile kiti nitume, nitakwenda kukuletea kwa muda mchache sana, kabla hujaamka hapa kwenda ndani kwako kwa wake zako, au hujaenda uwani, yani muda huu nipe kama dakika 5 hivi. Ana atika bihi kabla an takuma min makamik. Wako Palestina, jamaa aende Yemen, Palestina Yemen. Jini anasema mimi nitakwenda kukileta tena, uniamini mimi, wa inni alaihi laqawiyyun amin. Na jini mimi nina nguvu, kwa sababu lijikiti kubwa nitalibeba. Alafu aminun, mimi mwaminifu, sina tamaa, kwa sababu kina kila urembo, siwezi kwa mroho kuiba yale madini dhahabu, nitakileta akikute vile vile. Suleimani akatabasamu akasema, unaona mambo haya? Mwingine Allah anasema waqala alladhi indahu ilmun min alkitab, alikuwepo mwingine, huyu sio jini wala sio malaika wala sio upepo, ni mtu mmoja anaitwa Asifu bin Barkhiya. Akasema, mbona jini cha mtoto, mimi niachie hiyo shughuli, wallahi ana atika bihi kabla an yartadda ilaika tarfuk. Yesi anasubiri uamke, mimi ukipepesa jicho nshakileta. Suleiman anasema, unasemaje? Anasema vipi, hiki hapa nshakileta zamani kabisa. Falamma istaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur faman shakara fa innama yashkuru linafsihi waman kafara fa inna Allaha ghaniyyul hamid. Anakuta kiti kimeletwa, na alivyokuja yule mwanamke akaulizwa, arshuka, hii si ndo kile kiti chako? Asema kaannahu hu, kama Kama vile ambia ndio chenyewe hiki. Ambia ama Suleimani mwanga kweli, ambia wallahi si mwanga, watu wana karama zao. Hebu njoeni mimi na mimi katika mfano huu. Ikiwa Asafu bin Barkhiya ameweza kukileta kile kiti kwa muda mchache sana wa kupepesa jicho, na huyu ni mwanadamu, kwa nini uhoji Mungu hawezi kumpeleka mtume usiku mmoja Isra na Miiraj? Bado hujapata hoja tu kwamba kweli kaenda. Na huyu ndi yule ambaye innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Njoeni pamoja na mimi sasa tuanze kutoka Maka mpaka Madina mpaka Palestina mpaka mbinguni wiki ijayo insha Allahu Taala. Tunamwomba Mungu atupe yakini na imani katika nyoyo zetu. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallahi ittaqullaha ta'ala min sama'il laghwi wa fudulil khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا من ذي الأصل الأريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al muslimin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din wakhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wasaluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi a'azzu wa jalla wa akbar wa aqimis salat.